Kutokea station hapa bwana, tunazungumza football. Pembeni na Simba, pembeni na Young Africans, wote wakiwa wamevaa suti leo, sijui ina maana gani, lakini nataka nianze bwana na Juma, mwanachama na shabiki wa Young Africans. Mambo vipi master?
Amani, niambie mzee.
Kama kawa.
Kama kawa, alhamdulillah, kumekucha salama, namshukuru Mungu ametuamsha. Kama ilivyo ada, tupo kwenye maskani yetu ya football. Tunazungumza football. Lete maneno.
Mzee Masatu pale ameniambia bwana, ukiangalia watu wa Yanga leo kinyonge sana, lakini hawatoi sauti, na hapa anakuambia bwana utoe sauti. Lakini kubwa tuanzie na sakata ambalo wanachama na tuseme mashabiki na wanachama wazee wenu ambao wameshinda kesi kwa mujibu wa sheria Mahakama Kuu, wakisema kwamba uongozi uliokuwa madarakani hivi sasa maanake ni batili kwa mujibu wa katiba ambayo ilitumika kuweka madarakani, na mahakama ikiwa imewapa haki hiyo kwamba wameshinda kesi kwa sababu katiba ambayo ilitumika ilikuwa ni batili kwa mujibu wa mahakama. Wewe una kitu gani ambacho unaweza kusema? Na kama itatokea hivyo sasa uongozi huu unatakiwa uondoke madarakani.
Nashukuru kunipa hiyo nafasi, lakini pia hilo jambo mimi nililipokea kwenye saa 4 saa 5 hivi usiku. Lakini mimi ni watulize watu wa Yanga na wanachama mashabiki. Haya mambo yanayofanywa tunajua yanaanzia wapi na sababu ni nini na lengo lao ni nini. Umeona bwana? Tunaomba watu wa Yanga wote wawe na utulivu. Leo kuna conference, nafikiri mmeambiwa saa 7 wote waandishi mmeitwa Jangwani. Nisiwe msemaji sana kulisemea hili, japokuwa nitaongea kidogo. Ally Kamwe na uongozi nafikiri wataizungumzia kwa mapana. Umeona bwana? Watabainika hao wazee wanaongea na wana aim gani na makusudi yao nini. Lakini wana Yanga jana tulikuwa hatuna tempa na hilo. Tulikuwa tunajadili kitu kingine kabisa. Yaani katika kitu ambacho hakijatushtua ni hicho. Sijui umenielewa. Watu wa Simba wanajitahidi kutupigisha shoti.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Umeona bwana? Sasa Masatu anakuambia tumekuja tumesiji tuna mashaka hapa. Jana kitu ambacho tulikuwa tunajadili ni tofauti kabisa. Jana tulikuwa tunamjadili Edo. Sio swala la injinia kabisa. Tulikuwa tunamjadili Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe amefanyaje?
Ndio mnamuita hivyo. Nafikiri huko tutakuja watu malize kwanza hili. Umeona bwana? Kwa hiyo hatuna tempa. Tupo kwenye kipindi cha utulivu. Nafikiri kuanzia saa 7 saa 8 majibu yatapatikana. Nini kimefanyika kama wazee, kwa sababu haiwezekani mambo aliyofanya injinia leo hii mje kutupigisha shoti ya kitoto kama hiyo.
Ni sawa amefanya mambo makubwa na kila mtu anakubali, lakini wazee kwa mujibu wa katiba wanasema katiba ambayo ilitakiwa
Wazee wao wazee gani kwanza, wazee gani?
wakina Kagoma.
Wewe unakuingia akilini kweli?
Mimi si nimeona kwa taarifa ambayo imetokea kwa mujibu wa mahakama.
Ngoja nikwambie shehe wangu, nimesema hilo jambo mimi sitaki niliingie kwa undani zaidi nikawa kama msemaji. Jibu litapatikana, lakini nasemaje? Hii shoti tunaijua ilipotoka.
Imetoka wapi sasa? Hiyo ndo nafasi yako ya kuizungumzia.
Imetoka kikeni huku, upande wa kikeni, lakini shoti ya kitoto sana. Unajua sisi Yanga tulivyo, combination yetu, matawi yote, uongozi wote, hakuna interaction ya hata mtu. Kwa hiyo umoja wetu na solidarity yetu, hawa jamaa wanataka kutunani. Sasa wameanzia juu. Engineering mtu mwingine kabisa rafiki yangu. Hawezi. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri saa 8 jibu kamili litapatikana.
Umesema nyinyi kuanzia matawi, uongozi pamoja na wanachama wote mnaongea lugha moja. Lakini
Wote lugha moja.
Mzee Kagoma anasema kwa mujibu wa katiba yenu ilitakiwa kwenye uchaguzi wanachama wote walitakiwa kushiriki na sio vile ambavyo kama mlifanya nyinyi, kwa maana kuchagua wawakilishi wachache, labda mwenyekiti, katibu na wajumbe watatu kwenda, ile ni batili kwa mujibu ambavyo wa katiba yenu anasema.
Sasa mzee wangu mzee Kagoma, kwanza tunamheshimu sana mzee wetu, umeona bwana. Haya mambo unajua Manji alishawahi kumwambia mzee Akilimali tena kwenye mkutano mambo kama haya. Kuna mambo ya chumbani wewe unaongeaje nje? Sijui umeelewa. Manji alimcharaga mzee Akilimali, mzee wangu nakuheshimu na kila kitu, lakini kuna vitu unakosea, na akakiri. Sasa leo hii hata kama kweli umetokea kutokea ndio ya kuongelea kama hivyo kweli?
Sasa yeye ataongeleaje chumbani na wakati mmemtoa nje ya mfumo?
Mfumo gani katolewa? Nje ya mfumo vipi katolewa?
Zamani sasa alikuwa kiongozi wa matawi.
Sasa kwa nini alitolewa? Si kuna sababu? Ndio nasema hizi nafasi watu walizozikosa wanataka kutupigisha shoti. Lakini katika hilo hawezi kufanikiwa. Nielewe mzee wangu hapo. Subiri saa 8 utapata majibu kamili mzee.
Sawa. Ngoja nije kwa Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu.
Upo na kijana wako Juma hapo, nadhani umemsikiliza kwa uchache, lakini pia taarifa ambayo imetolewa na Mahakama Kuu nadhani jana imekufikia na umeisoma, na wewe ni miongoni mwa watu ambao unapenda kufuatilia mashauri vizuri. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na sakata hili, swala hili la uongozi wa Young Africans ikisemekana kuwa ni batili?
Mimi nafikiri Juma amezungumza hapa, lakini kikubwa nitumie maneno machache tu. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Yako ya kimsingi sisi sasa hivi natakiwa tuzungumze kama Simba, na ni ngumu sana kwenda kujadili maamuzi ya mahakama kuu ambayo tayari yameshafanyaje, yameshatoka. Moja tu, kama ungenipa nafasi ya kuwashauri ndugu zangu hawa,
Washauri.
niwaambie tu kwanza waheshimu maamuzi ya mahakama ambayo wafanyaje yaliyotoka. Pili, wakae chini waangalie namna ya kutengeneza mambo yao, maisha yafanyeje, yaende. Na kwa nini sitaki kuyazungumza? Mimi nimeshazungumza haya mapema, sina sababu ya kuyarudia. Hawa vitetete mkuja sasa hivi ndio wanaanza, tuna kikao, sisi tutakutana saa 7. Huyu mimi nishamueleza huyu,
Usinite huyu tafadhali bwana.
nimemueleza miezi 6 iliyopita,
Yaani umenielezaje? Ongea kwenye mic sasa, unasikika hapo? Watu wanakusikiliza, umenielezaje?
ila nimesema ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Ngozi.
Hawezi kuongea unajua.
Sasa hivi tunachozungumzia sisi tunazungumzia Joshua Muntari.
Kumbe ulimpa za ndani kabisa huyu. Miezi 6 nyuma.
Nilimwambia, nilimweleza.
Yaani sema mtu wa Yanga azipate yeye.
Leo hapa Juma anazungumza kitu kidogo, anachekesha kabisa, jamaa akawa ananifunya funya hapa. Anasema wao hawana tempa. Lakini baadaye anakuja anasema waandishi wa habari leo tuna kikao saa 7.
Si wameitwa conference? Unajua nakwambia kitu kisheria, nisikilize, kisheria hili jambo lazima lizungumzwe. Umenielewa bwana? Kwa sababu taharuki inapotokea, umenielewa bwana? Na hususan mnayo nyinyi watu wa Simba. Yaani mimi tangia jana watu wanaonipigia simu ni watu wa Simba. Wenyewe kwenye magrupu tuko kawaida tu. Umeona bwana? Ndio maana uongozi unawaita waandishi, unaita waandishi.
Natoka tu.
Huyo anakuambia aliniambia mimi, aliniambia kitu gani? Si akisema Watanzania wakisikie.
Kwa maana yake statement ile ya mahakama haijawastua.
Kabisa haijatushtua. Kwa sababu kama ni kweli na sisi tunaweza tukapili. Si umeelewa bwana? Ndio maana nasema haya mambo. Kwanza walikuwa wapi muda wote?
Lakini maana yake mkiapili, maana yake tamko la mahakama linatakiwa lifanywe kazi.
Lifanyiwe kazi. Maana yake ni kama ikitokea
Maana yake kwa muda huu uongozi ni
engineer, ngoja brother, engineer ana miaka mingapi Yanga?
kama mitatu.
Kama mitatu. Shauri lao walipeleka lini? Yaani shauri lao walipeleka lini? Ndio tujadili hapo, kwa sababu miaka mitatu huyu mtu alikuwepo. Umeona bwana? Shauri lenu mmelipeleka lini mpaka leo anatoka hayo majibu? Ndio maana nasema hiyo shoti ya kitoto sana.
Hamna wasiwasi nayo.
Kabisa.
Niko Kisugu.
Wewe unaona uliniambia afu uongee ulichoniambia.
Nimesema ya Ngoswe wachie.
Unaona hapo anarudia hapo.
Sisi tumepiga koti zetu, hatuna pressure.
Hawezi kusema hapo.
Sio, umeelewa vizuri? Nimesema sisi tunahitaji kuzungumza nini ya kwetu. Wakaenda kupingana na sheria za mahakama za kwao, wakaenda kuweka vikao vitakuwa vya kwao. Na waandishi wa habari mmeitwa, nendeni.
Ni haki yao.
Ila anachokusudia mimi kuona mwanaume yoyote huyo saa 7 aje kupinga amri ya mahakama.
Unajua ngoja nimwambie kitu kimoja.
Nataka nione mwamba hiyo saa 7 amepokwenda waandishi wa habari apinge amri ya mahakama. Tena unapozungumza mahakama, malizia maneno matatu kuu.
Wa Simba bwana ni.
Wewe saa 7 saa 8 ndo unataka uone.
Watu wapinge kauli ya mahakama, waseme bwana hizi kauli za kiujanja ujanja shoti. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Ngoja. Unafurahi tu.
Sasa unaona masaa.
Mimi nafurahia, nakosaje kufurahi? Wao usajili kama ule uliofanya wa uhakika, usajili ambao tuna imani kwamba tunakwenda kuiona Simba yenye faraja, tunakwenda kuiona Simba, nakosaje kufurahi? Wewe nichunguze mimi sababu nafanya interview sana, mimi sigonge makoti, kwa sababu kinachokuja mbele ndani ya timu yangu nakijua.
Hiyo ndio hoja. Mambo ya Yanga kijana.
Tuguse kidogo na swala la Clatous Chota Chama. Mpaka jana ilikuwa mjampa release letter, kwa maana ile barua ambayo inamwezesha kufanya kazi tena katika klabu nyingine.
Ni vitu vya kitaratibu na vya kisheria.
Mimi nafikiri jambo liko wazi tu hili. Kama Simba wameshindwa kutoa release, taratibu za sheria zipo. Zifuatwe ili maisha yafanyeje? Yaendelee.
Kwa nini mpaka zitumike sheria?
Kanuni ninavyojua mimi, klabu kama ikukupa release letter, unakwenda kwenye chama cha mpira, chama cha mpira kijiridhisha kwamba huna mkataba na hiyo timu, chama kinakurelease, kuna shida? Kuna muda wengine waandishi wa habari wasaidieni kanuni watu wajue. Hili sio jambo la jambo, ni jambo simple tu. Kwa hiyo yeye mshaulini kama jinsi ambavyo nyinyi mnavyosema, kama ikawa kweli kwamba Simba ameshindwa kumpa release letter, ziko taratibu za kufuatwa kwenye chama cha mpira akapata release.
Kwa hapo unamshauri sasa chama, mshauri hapo.
Wewe uliosema mpelekee chama hizo kama weka kulalamikia.
Sasa shauri limepelekwa TFF na jana tumesikiliza.
Na ndio maana kapeleka TFF kwa sababu kajua utaratibu wa sheria ndivyo unavyofanyaje? Unavyohitajika. Sisi jambo la chama tushasema muda mrefu tumefanyaje? Tumefunga. Tulia habari za Kagoma.
Vipi kuhusu Kagoma?
Yuko huko Misri anavaa mazoezi, anajiandaa pre-season. Hizo ndio taarifa za kuzungumza. Tuulizie swala la Simba Day, wiki ya Simba Day inakuja. Wana Simba namna ambavyo tunajiandaje? Tuzungumzie namna ambavyo Simba sasa hivi katika simu kuna kitu kinaitwa Simba Bando. Ndio vitu ambavyo vya kuzungumza kwenye Simba. Wala tuletea habari za kesi za mahakama sisi.
Hebu tumegee kidogo performance, maana najua utakuwa unapenyezewa performance za wachezaji wapya huko.
Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Simba, nenda utamsikia mwalimu mkuu anahojiwa anazungumzia performance, Captain Mohamed Hussein Tshabalala anazungumzia performance, ili kuona namna ambavyo maandalizi yanavyokwenda. Maandalizi yanakwenda vizuri. Kila jambo linakwenda sawa sawa. Sisi sio vilima. Tutakutana.
Na nani?
Sisi sio vilima. Tutakutana. Tunapokwenda kusajili wachezaji wapya zaidi ya 12, 13, tumekwenda kufanya fagio la kusafisha kuona namna ambavyo tunaitengeneza upya timu yetu inarudi kwenye ushindani. Leo unakuja kutuzungumzia sisi wao. Leo hii iko mashine nyingine inasafiri na kwenda zake Misri. Msiniulize nani, siwaambii. Ingizeni bando, Simba bando unajua? Ukipiga pale 149 01 reli ashi okay, maisha yanakwenda.
Sisi ndugu zako hata position tu.
Leo mashine nyingine inasafiri na kwenda Misri leo. Kuna safari ya watu wanne.
Asiyeona ataelewaje? Sema sasa hivi. Ataelewaje?
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio mambo ambayo sisi kama Simba ndio vitu ambavyo hivi sasa tunataka kufanyaje? Vijadili.
Ndio. Lakini hivi vingine hamwezi kujadili.
Ya Ngoso mwachie Ngoso bana.
Juma
Ameongea vizuri babangu. Nafikiri hapo amemjibu Masatu kwa sababu Kisugu alichokisema wao hawajaamka na swala letu, lakini kimaoni maoni wao wameamka na swala letu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni mpongezi, amezungumzia timu yake na matarajio ya timu yake na ameweka nukta ya Ngoso mwachie Ngoso. Mwambie kitu kimoja.
Na Masatu pale, na Masatu alikuwa ameniambia kwamba kuna wachezaji ambao mmewasajili sasa hivi wamegoma kufanya mazoezi kwa sababu wanadai signing fee zao. Nadhani umemsikia.
Ndio nakwambia hayo mambo wanayatoa wapi? Masatu kayatoa wapi? Yaani hizo shoti za kitoto. Leo hii Yanga ina majambo kama hayo kweli? Azungumzie muunganiko wa timu yake. Ameenda pre-season, wachezaji kaokota okota, sijui akina Mutale akina nani, umeona bwana. Combination anaipata vipi? Kocha wao sijui alikuwa kocha msaidizi kutoka Casablanca. Combination ataipata vipi? First 11, hayo ndio mambo ya kuzungumza kama alivyosema. Nimempongeza babangu hapa. Sijui umeelewa bwana.
Wewe ukiangalia
Yaani hawa kila siku akija kikosi kibovu tu. Kwa sababu ukiangalia pale Shabalala kabaki msimu wa 13. Wakati ule ukimwangalia kitaalamu Atoshi mtu mwenyewe nani utamfanyisha Boka na nani?
Kaletewa mtu. Uma.
Umemwona Marisa tumemtoa kaitwa nani?
Boka.
Boka profile yake umeshaipata?
Ndio.
Yaani kama tulivyomtoa Bangala, umeona aliyekuja? Kapombe bado yupo. Yaani ukiangalia kuna shida kubwa sana bado ipo.
Kaletewa Kijili.
Kijili, wewe umeona wapi Kijili?
Yaani hao wana shida ya kujenga timu sasa hivi. Ndio mambo makubwa wanatakiwa kuyazungumza. Kupata first 11, kupata kikosi mpaka muunganiko, unafikiri ni leo tena hiyo? Alafu anakuambia tutakutana. Yaani wewe leo unaombea ukutana Yanga ile, ukutana nayo kweli? Simba mwenye akili yake uombea ukutana Yanga ile iliyotimia. Kwa mwenye akili angeomba hata TFF usogezwe mbele kidogo. Lakini sio kwamba ukutana Yanga sasa hivi.
Alafu Juma bwana, wewe mbona tunaona picha za Jean Otos Baleke lakini hatambulishwi vipi? Za ndani nyinyi mpo kwenye magrupu kwa hiyo
Yes. Muda utasema. Lakini Baleke wa kwetu. Kwa sababu usajili bado dirisha halijafungwa, umeona bwana. Kwa hiyo muda utasema. Umeona bwana. Mimi nasikika. Nasikika. Mimi sipigi kelele kama Msukuma bwana, nasikika. Umeona bwana. Kwa hiyo taarifa ya Baleke ni wa kwetu, lakini muda ukifika utamsikia shehe. Yes.
Hamna wasiwasi naye.
No doubt, no doubt.
Cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa Young Africans popote ambapo wanakutazama sasa hivi?
Mashabiki wa Young Africa nawaambia kitu kimoja. Kwa hiyo sitofahamu ambayo imetokea, tuwe na utulivu, tuko na uongozi makini. Jemedari wetu Engineer Saidi president, umeona bwana, hakuna kitakachoharibika.
Rudia vizuri hapo.
President. Maana ukimwita engineer chukuchuku na kwa yeye yule ni president. Umeelewa bwana? Tena president wa vilabu. Sijui umeelewa bwana. Kwa hiyo haya mambo yanayozungumzwa, tuwe na utulivu kipindi hiki, majibu yatapatikana, nguvu moja.
Kwa hiyo maana yake kama hii cheo chake kikiondoka au cha Yanga kule kitabaki.
Kinaondokaje shehe?
Yaani mfano sasa kama maana yake si
Huo mfano unakuwa sio hai. Hiyo tumwachie Motsepe, vipengele vya kafu vinasemaje? Kwamba kama huko akitoka bado atakuwa, unajua wewe nikwambie kitu kimoja. Kuchaguliwa engineer kuwa president wa vilabu haijaja kwa bahati mbaya. Watu wa kafu walimuona huyu ana kitu. Sijui umeelewa bwana. Kwani hajateuliwa Try Again? Kwani hajateuliwa Mangungu? Sio watu wa mpira. Umeelewa bwana? Sisi tuna uongozi bora. Ndio maana nasema haya mambo mnayoleta kila kitu itabainika tu. Mbivu na mbichi. Umeona bwana? Mimi nafikiri niishie hapo rafiki yangu.
Vipi kama Kisugu akichaguliwa position yoyote pale Simba, labda mkurugenzi wa matawi, anafiti kwa jinsi alivyo na ushawishi?
Haki ya Mungu. Ushawishi anao. Unajua moja katika mtu ambaye ametumia nguvu nyingi kwenye Simba, japokuwa nguvu yenyewe imesababisha Simba kubomoka, ni Kisugu. Yaani amempita hata Ahmed Ally. Kwa sababu kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvisema Ahmed Ally lakini anavisema huyu. Yaani ana influence kubwa kwenye klabu na hawamlipi, hawamzingatii. Sijui umenielewa bwana.
Mbona mnasemaje anakula okoto?
Hela nyingi anachukua kwetu bwana, sio Simba. Nakwambia hela nyingi anachukua kwetu.
Kwenu, yani kwenu kivipi?
Watu wa Yanga, yaani kama Mia Juma kwa hapa nimekwama ya hivi. Umeona bwana, namsababishia. Lakini sio muulize watu wa Simba nampa mshahara huyo. Visafari safari unakuta mtu anatoa mtu mwingine, sio. Kwa hiyo tena umenikumbusha hapo, nimpigie promo. Nafasi ya Ahmed Ally wampe huyu. Sijui umenielewa.
Kwa nini? Kwani nafasi ya Ahmed Ally imeyumba au
Nimekuambiaje? Ana nguvu ya kuinfluence. Kuna mambo anazungumza mpaka anapitiliza. Alafu ni klabu hakuna miiko ya kuzungumza kwa sababu na mambo atakao kuzungumza Ahmed Ally anazungumza huyu. Umenielewa bwana? Ana ushawishi. Umenielewa bwana? Kwa hiyo nafasi inamfaa, lakini pia kwenye anguko la Simba la mwaka huu misimu mitatu huyu kachangia.
Alafu huyu ni Sangwe.
Niulize amechangia kivipi?
Kivipi?
Aliwaaminisha watu vitu vikubwa sana. Alafu havijatokea. Sijui umenielewa? Yaani sasa leo mimi nijifanye labda na nguvu fulani ambayo ni kama ya giza, nikakuaminisha bwana ukifanya hivi utapata hivi, alafu ukaja. Umeona bwana? Tayari nimesha kuinfluence. Ndio hicho kufanya huyu. Kwa hiyo inamfiti hiyo nafasi.
Ndio.
Labda unataka kumuuliza swali kidogo.
Niko Kisugu, tumalize na wewe bwana. Haitakuwa haki manake hapa Juma amesema wewe ni mtu ambaye una ushawishi ndani ya Simba Sports Club, lakini pia ni mtu ambaye umesababisha anguko la Simba Sports Club kwa msimu huu kutokana na umeongea vitu ambavyo vilikuwa havina uhalisia.
Kuna muda mwingine niliwahi kusema kila jambo mwenye akili timamu mtu wa mambo mengine anasamehe. Mwandishi wewe umemuuliza swali Juma, na sababu ya kumuuliza swali Juma, ulijua hicho ambacho alichokizungumza, aliwahi kukizungumza kwamba Simba Kisugu ni mmoja wa watu ambao wanapewa posho na viongozi wa nani? Wa Simba. Leo hii Juma anakuja na kataa, anasema Kisugu alikuwa apewi posho na viongozi wa Simba, tunampa sisi, kwa maana wao Yanga.
Tumsamehe uelewa.
Naomba nijibu. Ngoja. Siwezi kuiacha hiyo.
Uelewa.
Bana, hiyo mic naomba
Sitaka unaelewa vizuri. Lakini ukitaka kujua uelewa wa Juma Mdogo, hapo awali alimshutumu Masatu. Akasema Masatu, Kisugu akamwambia usizungumzie timu ya mwenzio, Masatu anatakiwa kuzungumzia timu yake. Yeye akasema timu mbovu ya Simba, Shabalala mzee ya kwake.
Naomba nijibu hoja.
Ya kwake. Hapo ndio unajua uelewa watu ukoje.
Naomba mic. Kinanipeleketa hapa. Hoja ndogo sana naitoa hiyo.
Hawa ndio wanaosema Kisugu memkwa. Leo anasema ana uwezo wa kwenda kuchukua nafasi ya mtu ambaye tayari ana degree Ahmed Ally.
Degree ya nini?
Ya uandishi.
Mass communication.
Si neema hiyo, unapata kwa neema, kwa neema unaikataa.
Bana, naomba ni
Neema hiyo.
Si unanielewa vizuri? Hawa tuwasamehe.
Neema, na neema unaikataa.
Ila kikubwa mimi leo nawaomba hawa saa 7 waende wakapinga amri ya mahakama.
Unaona Naomba nimalize nilichokiongea mimi.
Ndio unachosubiria hicho.
Unasikia mimi nimezungumzia mshahara. Huyu hana mshahara anaopewa. Sasa anazungumzia rushwa anazopewa kazitaja mwenyewe hapo. Mimi nimezungumzia mshahara. Muulize anapewa mshahara anachokizemea kwenye Simba. Ndio nilichozungumza mimi. Lakini pia sisi ni watani. Umenielewa bwana? Kuzungumza Simba, kuzungumza hii hauwezi kuacha. Umeona bwana? Sasa yeye kaongea mwisho wa siku umeona kwenye mahakama pale pale. Mahakama inamhusu nani?
Yanga.
Kwa hiyo kaitaja nani?
Yanga.
Hao hapo.
Shukrani.
Kabla shukrani nimuulize yeye analipwa mshahara?
Nani? Mimi silipwi. Ndio wale.
Sasa Kisugu alipwe.
Nimefafanua. Wewe unachukua rushwa, sio mshahara. Kwani Ahmed Ally anachukua rushwa atalipa mshahara? Umenielewa sijui hapo?
Sijui anataka kuelewa Kisugu bwana.
Hana mshahara anaopewa.
Sio mfanyakazi.
Ndio nilikuwa nazungumzia mimi.
Shukrani.